Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zangu wapendwa wote mnaofuatilia chaneli zetu hizi za Dr. Fatehe Online TV. Leo nimekuja na darasa zuri sana. Wewe ambaye unayetaka kufaidi mambo makubwa, mambo yako yamekuwa mazito, umekuwa na vifungo, mambo yako hayaendi, biashara zako haziendi, unataka kupata cheo fulani, unataka kugombania kitu fulani ili kuwa katika nafasi fulani, kupata kazi na kadhalika, katika ufunguzi wa kampuni zako, katika ufunguzi wa mambo yako, basi fuatilia video hii, utafaidi mambo makubwa sana. Najua wengi muda mrefu sana mlikuwa hampati darasa zetu, lakini leo hii nimekuja kwenye darasa hili, na hivyo basi itakuwa ni mwendelezo wa darasa nyingine. Mambo kidogo yalikuwa mengi, ndio maana mambo yakawa yanaingiliana na kadhalika. Leo tumekuja na kafara hili la mbuzi watatu weupe, mbuzi watatu weupe wa maajabu. Nadhani mnajionea mazingira yetu jinsi yalivyo. Katika hawa mbuzi watatu weupe, ni siri gani ipo katika mbuzi watatu weupe? Twende kwanza tuwaonyeshe hawa mbuzi ni mbuzi wa namna gani. Mbuzi wa kwanza ndo kama huyu mnayemuona hapo, lakini vile vile pia hii ni sehemu maalum ya kufanya kafara hiyo ya mbuzi watatu weupe. Kwa nini hapa kuna mfano wa shimo hili na mfano wa shimo hili na kukawekwa mazingira haya? Hii ndo sehemu maalum ya kuchinjia. Lakini pale kuna siri gani? Pale kuna mambo mazito sana, kuna mambo makubwa sana. Lakini kwa nini kuna kitu kama hicho hapo? Hiyo ni sehemu ambayo tunakuwa tunatega yale mambo yetu, alafu jamaa wanakuja wanapata ile sadaka yao ya damu ili mambo mengine yaende yawe na nguvu zaidi. Kama umefanya kafara nyingi, umepitia njia nyingi sana za kufanya kafara tofauti tofauti, basi leo hii mimi nataka nikuhakikishie kafara hii ya mbuzi watatu weupe, ili ni kafara mujarabu kabisa, wala halirudi nyuma. Ni kafara yenye uhakika na likienda limeenda. Na mambo haya unavyoyaona, kuna miti mikubwa sana hapo ambayo imezunguka. Kuna miti mikubwa sana ambayo imezunguka. Miti hii ina siri kubwa sana. Na kwa nini mambo haya tunakuja kuyafanyia haya? Nikiongea sana mtasema kuwa hapana, mwalimu unarudi kwenye upande ule ule wa kuhusu masuala ya marohani na kimajini na kadhalika. Mimi sitaki leo kuliongelea hilo sana, lakini indirect moja kwa moja nataka nielezee tu ni namna gani, ni uzito gani, ni ukubwa gani ambao umebebwa katika kafara hili la mbuzi watatu weupe. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu matatizo yako yanaweza yakaisha. Hawa mbuzi unaoona hapa na yule kule, jumla wote ni mbuzi watatu. Mbuzi hao ukiwaangalia ni mbuzi wote ambao wana rangi nyeupe. Mbuzi hao watatu wana rangi nyeupe. Kuna siri gani katika mbuzi hawa wenye rangi tatu? Mbuzi hao watatu wenye rangi wote wana rangi nyeupe. Na kwa nini kafara yao imekuja kufanyika katika mazingira kama haya? Kuna siri kubwa sana. Ndugu yangu, wewe unayetaka kupanda cheo, ndugu yangu, wewe unahitaji kupandishwa cheo, ndugu yangu, wewe unayetaka kugombania uongozi wowote, ndugu yangu, wewe unayotaka kufanya kampuni yako au biashara zako, maduka yako na kadhalika yakuwe na kuwe zaidi, ikiwezekana yafike mbali zaidi, hata kuwe na mipaka ya ndani na nje za nchi, basi ni kafara hili la mbuzi watatu. Kuna watu wengi sana ambao wamefanikiwa, lakini siri kubwa iko wapi? Siri kubwa iko hapa kwenye kafara hili la mbuzi watatu weupe. Hii inakwenda kufungua kila kitu na kupandisha cheo, daraja, nyota, nuru na kadhalika. Kile chochote utakachokikusudia, kile chochote utakachokihitaji, basi kinapatikana katika mbuzi hawa watatu weupe. Hili ni kafara kubwa sana, ni kafara kubwa sana, ni kafara mujarabu. Ili kafara la mbuzi watatu weupe ni kafara mujarabu. Kwa nini nisiseme kuwa tuchukue mbuzi mmoja tufanye kafara yetu? Kwa nini mmekusudia mbuzi watatu? Tena kwa nini isiwe ni mbuzi wa rangi hii na rangi hii? Kwa nini nimekusudia ni mbuzi watatu ambao tena ni weupe? Kuna siri kubwa sana. Siri hiyo huwezi kuibainisha moja kwa moja. Siri hiyo huwezi kuitangaza moja kwa moja. Lakini wewe ambaye utakayehitaji kafara hili la mbuzi watatu weupe, basi karibu sana, utajionea maajabu makubwa sana. Kafara hili linakuwa linafanyika sehemu maalum kama hizi. Kafara hili linakuwa linafanyika sehemu maalum kama hizi. Sehemu kama hizi kunakuwa kuna mambo mengi sana. Sehemu kama hizi kuna viumbe wakubwa sana wametulia katika mazingira kama haya. Unaweza kuja kufanyiwa kafara lako hapa likawa ni mujarabu. Likawa ni mujarabu, ni kafara lenye kujibu kwa haraka kabisa. Kuna makafara mengi tunayafanya hapa ya ng'ombe, kuna makafara mengi sana hapa tunayafanya hapa ya kondoo, kuna makafara mengi tunafanya kwa Lakini kwa nini leo nimelenga kwenye mbuzi watatu weupe? Kuna siri kubwa, kuna maajabu makubwa sana. Hivyo basi, katika wale mbuzi waonyeshe mbuzi wale. Katika wale mbuzi wale wawili muonyeshe na yule kule watatu. Katika hao mbuzi wote hao watatu, hawa ni kafara ambalo lote linakuwa linafanyika, lakini vile vile pia ni kafara ambalo lenye kuleta au utapata majibu hapo kwa hapo pale utakavyokusudia wewe, ndivyo majibu yake jinsi yatakavyokwenda. Hii ni kafara ambalo ni mujarabu sana, ni kafara ambalo lenye nguvu sana. Yoyote aliyethubutu au aliyefanya kafara hili, yoyote aliyokuja kufanya kafara hili la mbuzi hao watatu weupe, nadhani wenyewe wakiona video hii wanaelewa na wanajua ni kitu gani kinachoendelea. Ni kafara ambalo limeweza kuwajibu tena kwa haraka kabisa. Na sehemu kama hizi ndio sehemu inakuwa sehemu ya vichinjo, lakini hapa kuna mambo yetu hapa tunakuwa tunayaweka. Sionyeshe sana sehemu mambo mazito hayo, sionyeshe sana wengine wakaweweseka sababu kuna vitu vizito sana. Lakini kuna mazingira kama haya ambayo tunakuwa tunaenda tunatega yale mambo yetu, ili jamaa wale wakipata basi wanaenda na push, wanatia nguvu zaidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi jambo linaenda kuwa. Mimi naweza nikaelezea mambo mengi sana, lakini video ikawa ikakuchosha zaidi kutokana na yale mengi nitakayoelezea. Ni bora nielezee machache, lakini yawe ni mazito tena yenye faida tena yenye manufaa. Hivyo basi, wewe ambaye una matatizo makubwa yaliyoshindikana, achana kafara hizi tu za mbuzi watatu weupe, yapo makafara mengine mbalimbali makubwa mazito kweli kweli. Hivyo basi, fuatilia darasa zetu katika chaneli yetu hii pendwa kabisa ya YouTube Dr. Fatehe Online TV. Utapata mambo makubwa sana, utajifunza mambo mengi sana. Wewe mwenye matatizo yako, uwe ndani ya nchi na nje ya nchi, huko huko kafara hili linaweza kukufikia. Itakufikia vipi? Mimi nafanya mambo yangu na majibu wewe utayapata. Lakini wewe ambao unahitaji kufika ofisini, basi karibu sana ofisini kwetu. Karibu sana ofisini kwetu. Katika mazingira ya ofisini ni tofauti na mazingira ambayo utakayokuja kufanyiwa kazi yako hii. Ukitaka kafara kama hii, basi niweke wazi hili. Wewe ambao unahitaji kafara kubwa kama hili, leo hili sipendelei kuongea, lakini leo naliongelea. Jiandae. Nikisema jiandae, jiandae kifedha ili uje ufanyiwe mambo mazuri. Sio kama mambo mazuri hayapo, mambo mazuri yapo. Jiandae uje ufanyiwe mambo mazuri. Jiandae uone kama mambo mazuri hutayapata na hutafanikiwa na hutafika kwenye malengo yako. Lazima ufike kwenye malengo yako kwa sababu mambo mazuri yapo. Lakini utakapojiandaa ukaja kwa nguvu zote, basi utafanyiwa jambo lako kwa nguvu zote na utafanikiwa pakubwa sana. Insha Allah. Nambari ya simu 0622 12 48 12. Karibuni sana. Leo kidogo nimekuja katika mazingira ambayo kidogo sijavaa kanzu, lakini ndo uhalisia jinsi ulivyo. Karibuni sana sana sana. Shukrani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Nikukumbushe tu msiache kusubscribe katika chaneli yetu pendwa hii kabisa ya Dr. Fatehe Online TV. Mambo mazuri yanakuja. Karibuni sana. Shukrani.